Habari Mtamani TV na kuletea tukio kubwa na la kihistoria kabisa ambalo limejili katika siku hii ya maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania, 9 Desemba 2022, ambao taasisi ya TAHECO ikishirikiana na serikali ya mtaa wa Bonyokwa wameazimisha sikukuu hii kwa mbwembwe kweli kweli kwa kuandaa maandamano kabambe kutoka Bonyokwa shule mpaka kituo cha uchakataji taka kupitia mfumo bora wa usafi wa maisha unaokwenda kwa jina la Taka Sifuri. Hapo ndipo yalipoenda kuzinduliwa kampeni kabambe kabisa ya TAHECO, ni daraja la mafanikio, ishi na mti, kazi iendelee. Tunataka Bonyokwa ya kijani. Tuseme Bonyokwa, Bonyokwa ya kijani.
Karibuni sana. Naitwa Abdullah Rashid Pehe, ninatokea taasisi ya TAHECO ikiwa katika ukurugenzi wa idara ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Bila shaka baada ya hapa tutapata kufahamu kuhusiana na taasisi ya TAHECO. Lakini leo ni tarehe 9 Disemba mwaka 2022. Ofisi ya serikali ya mtaa wa Bonyokwa imeamua kuzindua rasmi kampeni endelevu ya upandaji miti inaitwa Ishi na Miti. Naomba wote tuseme Ishi na Mti. Taasisi ya TAHECO kirefu chake ni Tanzania Health and Environment Care Organization, yani shirika linalojihusisha na masuala ya utunzaji wa afya na mazingira, ambalo limeanzishwa ili kuhakikisha tunasaidia jamii inayotuzunguka, tukianzia na mtaa wetu, kata yetu, lakini pia Tanzania kwa ujumla, kuhakikisha kunakuwa kuna maendeleo katika masuala mazima ya afya, lakini maendeleo katika masuala mazima ya mazingira. Hali kadhalika kuna maendeleo na uwezeshaji katika masuala ya kiuchumi, bila kusahau ukuzaji wa taaluma na mambo ya kielimu kwa wananchi, kuanzia mwananchi mmoja mmoja. Na lengo kubwa la taasisi hii ni kuongeza nguvu katika jitihada za serikali katika kufikia maendeleo ya jumla ya wananchi katika hizo nyanja ambazo nimezitaja. Kwa hivyo TAHECO ni taasisi yetu sisi raia, kwa sababu ni taasisi ya kiraia ambayo inafanya kazi moja kwa moja na serikali. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya TAHECO, kwa namna nyingine tunasema mbeba maono, visionary leader. Lakini naomba niwatambulishe kwenu katibu mtendaji wa taasisi ya TAHECO, anaitwa Mheshimiwa Idrisa Abdallah. Karibu. Asante. Baada hapo tunaye mkurugenzi wa idara ya fedha na mipango, yeye anaitwa ndugu yetu Isaka, amepata changamoto kidogo hapa hayupo. Baada hapo tunaye mkurugenzi wa idara ya mazingira. Asante. Na leo ni zoezi linalohusu mazingira, kwa hiyo anahusika moja kwa moja. Lakini pia tunaye mkurugenzi anayehusika na idara ya elimu. Tunaye mkuu wa idara ya masuala ya afya. Mkuu wa idara ya afya punga. Lakini pia tunaye mkuu wa idara ya mawasiliano na uhusiano wa umma. Huyu ndio mkuu wa idara ya mawasiliano na mahusiano ya umma. Na hakika anafanya kazi nzuri katika kuhakikisha tunakuwa na mahusiano mazuri ya umma. Jambo ambalo linafanyika hapa, umma wa nje lazima ufahamu, ndio shughuli yake hiyo anaifanya. Ni pia mimi ni mkuu wa idara ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Naitwa Abdullahi Mpele kama hivyo ambavyo nimenitambulisha.
Naitwa Maria Tabu, mkurugenzi wa taasisi ya TAHECO. Yote ni kuonyesha njia mambo yaweze kwenda. Lakini kwenye mtaa wa Bonyokwa tuna Samia wetu anaitwa Zainab Chanoga, yeye ndio mtendaji wa mtaa. Popote ulipo simama tukuone. Kaa nyota mlima. Katika uzinduzi wa kampeni hii Ya Ishi na Mti, kazi iendelee, yenye kuhamasisha kila mwananchi angalau kwa uchache apande miti mitano kwa mwaka mmoja. Na taasisi ya TAHECO imejipanga vyema, miti ipo ya kutosha. Njooni muiombe, njooni muipande, mje muitunze kwa faida na maslahi ya watu. Lengo letu kurejesha Bonyokwa ya kijani. Karibu sana mgeni wetu.
Bonyokwa oye! TAHECO ishi na mti. Asante mwenyekiti wa Bonyokwa. Kwa majina naitwa Agnes Dugilo, ni afisa misitu kutoka Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Nimekuja kujumuika nanyi katika siku hii muhimu kwa Watanzania wote, siku yetu ya uhuru, lakini pia wenzetu wa TAHECO ambao wameamua kuanzisha hii kampeni yao ya Ishi na Miti katika siku hii muhimu ambayo inatuhusu sisi wote wa Tanzania. Kwa niaba ya mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, niko hapa kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa kampeni ya upandaji miti ambayo inaitwa Ishi na Mti. Kwanza kabisa tukumbushane umuhimu wa miti. Miti ina faida nyingi mno kwetu sisi binadamu. Kwanza, saa hizi tunaona tuna ukame wa maji, umeme. Hii yote ni kutokana na majanga ya ukataji wa miti. Kwa kampeni hii muhimu kabisa, na walichokipanga kwamba kila mtu achukue miti kwa hiari yake, sio kwa lazima. Hii inatokea, tunawapa watu miti mingi sana, lakini utunzaji unakuwa mgumu. Mtu akichukua mti kwa hiari yake anaulea. Mti unalelewa jamani, na mti ni gharama. Huu mti wenzetu wamenunua, hawajapewa bure, hawajaipata bure, lakini sisi tunapewa mti bure, utoi hata shilingi 100. Kwa hiyo gharama hii inaanzia kwenye ununuzi, utunzaji, mpaka tunaona mwembe huu umekua. Aliyefanya hii kazi tunampongeza. Kwa hiyo wenzetu wameona ili utunzaji uwe sahihi, basi kila mtu aombe kwa hiari yake. Kwa kuongea hayo, natamka sasa tumezindua rasmi kampeni yetu ya Ishi na
Na Mti. Makofi mengi tafadhali.